Wiki hii katika makala ya Story Yangu kutana naye Eunice Reuben, binti mmoja kutoka Kenya ambaye wengi wamekuwa wakimuita nusu mtu kwa ajili ya maumbile yake. Hii ndio stori yake.
Na niko na 31 years old, 59 cm and 26 kilograms. Wakati niligundua siwezi kutembea kama watoto wale wengine, ilikuwa ngumu. Juu nilikuwa naona niko dunia yangu peke yangu. Ya, lakini kuna mwalimu fulani aliweza kuni encourage na nikasikia niko sawa.
Wakati alizaliwa, nilipomwona nilistuka. Juu nilikuwa na mtoto mbele yake na alikuwa mzima. Watu waliongea maneno nyingi, walikuwa wanasema nilikuwa najaribu kutoa mimba, wengine wanasema ati mtoto kama huyu ni cursed. Nauliza maswali, kwa nini Mungu amekubali kunipea mtoto kama huyu?
Pengine kuna watu ambao wamekuwa wakikudharau.
Kuna watu wamekuwa wakinidharau, wananiita majina, kama kuna mtu aliniita kuniambia mimi ni mtu nusu. Lakini nashukuru Mungu hata kama ananiona nusu, maybe mambo yenye huwa nafanya ama places naweza enda yawezi fika. Juu mimi naonanga naweza jifanyia everything kama mtu mwingine yule. Kama naweza osha manguo, naweza osha vyombo, kila kitu ya nyumba. Alafu unajua kuna wenye huwa wanaoshwa wanafanyiwa kila kitu, lakini mimi naweza jiosha.
When people call her half a person, there's some pain that comes with that, and there's anger and all that. But I've learned to understand that when you hear people saying that about her, the best you can do is be her support system, show her that such words don't matter, and show the people that are saying that you might call her that, but that's not what she is.
Kuna time ilifika nikajaribu commit suicide, not once, not twice, lakini ilishindikana. Na after all nikasurrender, nikasema no, nangoja chenye Mungu amenipangia.
Na kwa nini pengine ulitaka kuchukua uhai wako?
Nilitaka kujitoa uhai, hizo rejections, acha niziite tu rejections. Kwa saa hii nishajikubali, na zaidi ya kujikubali niko na mchumba ananipenda zaidi ya vile najipenda. Hapo ndio nilijua si watu wote watakupenda na si watu wote watakuchukia. Na zaidi ya yote Mungu mwenyewe ananipenda. Mchumba mwenyewe anaweza pia akakuja akanichukia, lakini Mungu hata we.
Harusi tunayo hatunayo?
Soon ama pia nichague kufanya ile ingine.
Na
Tunampenda sana, si huwa tunatamani tunataka ile kitu anatamani, tungekuwa na uwezo tunampea, roho yake inaridhika.
The only thing that pains me is seeing her side, and I've come to understand that that's part of life, given her condition. Sometimes she wishes that she can walk, but she can't. So what we do, we say my legs are hers. So for two people, we have just one set of legs, and we're very comfortable with that. And there's a lot of fun in just being her sister, not just being her sister, but being her best friend.
Naweza kuambia mwenye ananitazama ni kwanza ajipende yeye mwenyewe, juu Mungu alimpenda before azaliwe. Na wakati Mungu anakuleta duniani anakuanga na sababu, kuna kitu Mungu amekuwekea mbele.
Unaniamini kweli? Eh?
Not 100%.
Tunavuka bridge. Nasema ulikuwa unanishuku.
Kabisa.
Unanikubali nikupeleke nyumbani? Safi. Kwa kweli, maisha ni safari, na usipojipenda na kuhakikisha safari yenyewe unaifanya ya kufana, basi huenda usifurahie.
Lakini kwake Eunice, maisha mazuri tu. Yuko tayari kupambana kwa lolote lile.